Makamu mwenyekiti wa Halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia mimi ni katibu msaidizi Halmashauri ya Walei Taifa. Ninatokea katika Dekania Gaspari, parokia Thomas More. Huyu Thomas More ni mwanasheria, basi ndo ninatokea huko parokia ya Thomas More. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, tena ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya wanawake katika dunia hii. Tumefurahia, tumesali misa, tumekwenda, tumeunganika na wanawake wenzetu wote pale Leaders kwa ajili ya kushirikia sikukuu ya kina mama. Basi jioni ya leo napenda kuongea kuhusu utume wetu wa walei, Halmashauri ya Walei Tanzania, Halmashauri ya Walei Taifa, tukiwa na zawadi kubwa kwa mwaka huu, zawadi ya katiba mpya ya Halmashauri ya Walei. Katiba mpya ya Halmashauri ya Walei imeanza kutumika tangu tarehe 8 Disemba 2019 baada ya kutangazwa rasmi na Rais wa Baraza la Maaskofu, Rais wa Baraza la Maaskofu, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Lakini pia imepitishwa, pia imesainiwa na Askofu Desiderius Roma ambaye yeye ni mwenyekiti wa utume wa walei. Askofu Roma yeye ni wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Basi baada ya tarehe hiyo 8 Disemba, katika sherehe ya mama yetu Bikira Maria Mkingiwa dhambi asili, katiba hii imeanza kutumika. Na wakati Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga anatangaza, anasema kwamba kwa kuanza kutumika kwa katiba hii, maana yake ni kwamba katiba nyingine yote inasizi, haitaendelea kutumika tena, lakini miongozo, kanuni na katiba nyingine za vyama vya kitume itabidi vibadilishwe ili viendane na katiba hii mpya ya Halmashauri ya Walei Taifa. Maanake kwamba panapokuwa pia na mgongano wowote wa matumizi ya katiba au kanuni ya chama cha kitume, katiba hii ndiyo itakayoongoza. Hivyo basi tunao furaha kubwa sana na tunatoa shukrani kwa kweli, tunatoa shukrani kwa mababa askofu wote TC kwa kukubali kwa moyo mmoja kupitisha katiba yetu ya Halmashauri ya Walei Tanzania. Niseme tu labda kwa nyuma, katiba yetu ya kwanza ikiitwa Aksio Katolika ilianza kutumika mwaka 1969 na 70. Kwani sisi walei huu sasa tunaendelea kwa mwaka wa 51 tangu utume wa walei Tanzania kuanza kutumika, tangu utume wa walei ulipoanzishwa rasmi baada ya mtaguso wa pili wa Vatican. Baada ya mtaguso wa pili wa Vatican mwaka 63 mpaka 65, na walivyorudi wale watu wa mtaguso, mababa wa mtaguso na wale wa mtaguso waliokwenda kwenye mtaguso kuanzia mwaka 67 ile na mpaka hapa 69, kukawa na harakati za kuanzisha utume wa walei. Kwa hiyo mwaka 69 tarehe 24 mwezi wa 6 hapa Dar es Salaam katika maeneo ya Kurasini, utume wa walei ulianza rasmi na katiba yake hiyo ikiitwa Aksio Katolika. Lakini baada ya muda katiba hii ikafanyiwa marejeo mwaka 75 ikaendelea kutumika. Ikaendelea kutumika mpaka mwaka 97 ambapo pia ilifanyiwa marejeo. Katiba ile imeendelea kutumika, tukapata tena katiba nyingine ya mwaka 2004. Katiba hizi zinabadilishwa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, lakini wakati mwingine inaonekana kwamba kuna mambo mengine ya muhimu yameachwa katika katiba. Hivyo basi mababa wanatoa idhini, mababa askofu wanatoa idhini kwamba katiba hii ipitiwe. Hivyo kabla ya katiba hii ya mwaka 2019 ilikuwepo katiba hiyo ya mwaka 2004 imetumika mpaka mwaka 2013. Mababa askofu walitoa idhini, kibali kwamba katiba hii ifanyiwe mapitio.
Na hakika katiba hii ilikuwa na mambo mengi ya kufanyia mapitio, ikiwepo ni masuala ya kisarufi, lakini pia masuala ya kimantiki. Kuna maneno ambayo yalikuwa yanatumika, wakaona wenzetu kwamba haya maneno hayafai, yabadilishwe. Mfano, ulikuwa na mtu anaitwa mtendaji. Mtendaji waliona kama linafanana na neno la mtendaji wa mtaa, mtendaji wa serikali, hasa linachanganya watu. Basi wakaona kwamba tuite mratibu. Hivyo basi mtu huyu siku hizi anaitwa mratibu, ambaye yuko katika maparokia na katika majimbo, na ni mtu ambaye anasaidia kufanya kazi za utume wa walei. Ni mtu huyu ambaye analipwa, lakini pia ni mtu ambaye kuna sifa. Katiba hii imeweka sifa za mratibu. Mratibu awe vipi? Hiyo tutaiona katika sehemu ya 5. Lakini pia katiba hii ina marekebisho. Mfano, neno dekania halikuwepo kwenye katiba ya zamani, lakini kwa sasa hivi tukaona kwamba ni vema dekania ikaingizwa. Ni levels, ni daraja moja, au ni muundo. Katika muundo wa halmashauri ya walei kuna, taelezea baadaye muundo wa halmashauri ya walei, lakini dekania ni moja ya muundo wa halmashauri ya walei ambao kazi yake kubwa ni kuratibu shughuli zote za walei zile ambao au maelekezo kutoka katika jimbo kwenda katika parokia. Hivyo basi dekania imeingizwa rasmi katika katiba hii mpya. Lakini katiba hii mpya imeongeza majukumu ya kamati. Katika katiba tuna majukumu, kuna kamati mbalimbali, ziko 5. Kuna kamati ya mwenyekiti, kamati ya makamu mwenyekiti, kamati ya katibu, kamati ya katibu msaidizi na kamati ya mtunza hazina. Mtunza hazina naye alikuwa anaitwa mweka hazina, lakini sasa hivi anaitwa mtunza hazina. Majukumu ya kamati yale, mfano mwenyekiti ana kamati ya malezi na familia. Sasa hivi tumeongeza afya. Afya ni muhimu sana. Tumeona kwamba afya ni muhimu sana, watu wanakufa kwa kukosa matibabu. Tumeona kwamba mwenyekiti atahusika na masuala ya afya, masuala ya kutafuta mifuko ya jamii ili Wakristo kama wanavyonufaika au wanavyostawi katika roho, hata na miili yao istawi, hata na miili yao istawi vizuri. Lakini pia kamati ya katibu imeongezwa majukumu. Katibu yeye anahusika na masuala ya haki na amani, lakini tumeongeza ulinzi na usalama. Maana yake kwamba katibu atahakikisha kwamba watu wanasali vizuri kwa amani, kuna ulinzi, kuna usalama kutokana na matukio ya nyuma. Hivyo mababa wakaona kwamba ni vizuri kuwe na kamati inahusika na masuala ya ulinzi. Tunashirikiana na ndugu zetu wa polisi, katibu atatafuta mapolisi au masuala ya intelijensia kuweza kufundishwa jinsi ya kuwa na ulinzi katika makanisa yetu. Basi hayo ni mabadiliko kidogo, lakini tumeweka masuala ya mazingira kutokana na ule waraka wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si, Baba Mtakatifu Francisco aliyoutoa, na napenda pia kuambia kwamba huu ni mwaka wa 5 tunaadhimisha waraka ule wa Laudato Si. Basi na sisi kuna kifungu kwamba halmashauri ya walei inatambua masuala ya mazingira na iko tayari kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanatunzwa, ambayo mazingira ni nyumba yetu, dunia ya pamoja. Hivyo basi kuna mabadiliko mengi, lakini pia katiba hii tumeweza kuweka vision, dira ya halmashauri ya walei ni nini, dhima ya halmashauri ya walei ni nini, kauli mbiu ya halmashauri ya walei ni nini, na tunu za msingi za halmashauri ya walei. Hivyo basi kuna mambo mengi mazuri ambayo yako kwenye katiba hii. Basi napenda basi sasa nianze kwamba kwanza katiba, kwa nini tunakuwa na katiba? Kwa nini tuna katiba halmashauri ya walei? Kama mjuavyo hata nchi yetu ina katiba ambayo ni Grand Norm. Tunaita sura ya namba 2, Cap 2, sura namba 2 ni katiba ya Jamhuri ya Muungano. Unaona, na sisi tuna katiba, katiba yetu ipo ili kuupa nguvu utume wa halmashauri ya walei katika kutekeleza majukumu yake, kuipa nguvu, nguvu ya kisheria katika kutekeleza majukumu yake, kuweka miongozo, kuweka limit, kuweka kiasi au kuweka mipaka katika utendaji wa kazi wa halmashauri ya walei. Haswa ndiyo sababu kwa nini tunakuwa na katiba yetu. Lakini tuna nyaraka nyingi zaidi ya katiba. Kiongozi yoyote lazima awe na Biblia. Si unajua tunaambiwa kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ukienda kusoma Zaburi 119 aya ile ya 105. Lakini mtaguso wa pili wa Vatikani, mtaguso huu una nyaraka 16. Moja ya nyaraka hiyo ni hii dikrii ya utume wa walei. Basi kuna vitu vingine vingi katekisimu ya Kanisa Katoliki KKK namba 1. Kwa nini Mungu ametumba? Mungu ametumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuende kwake mbinguni. Hivyo basi katiba ni mojawapo ya nyaraka muhimu sana ambazo kiongozi yeyote wa halmashauri walei anatakiwa kuwa nayo. Basi Mungu ni mwema. Kwa siku ya leo tutajaribu kupitia katiba yetu ya halmashauri walei ambayo ni mpya, nikiwaambia pia yale ya msingi ambayo yameongezwa katika katiba yetu. Kwa hiyo kwanza kuna tangazo la kutangaza katiba yetu, lakini pia kuna utangulizi ambayo Askofu Roma ametoa akisema kwamba akichukua maandishi quotation, nukuu kutoka Mtaguso wa Pili wa Vatikani kwamba kila mwanakanisa anao wajibu wa kufanya utume wake katika hali yake ya maisha. Huu ni Mtaguso wa Pili wa Vatikani katika nyaraka hii ya dikrii. Lakini pia umekuja kurudiwa tena na Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa furahieni na kushangilia. Kila mwanakanisa anao wajibu wa kufanya utume wake katika hali yake ya maisha. Hivyo basi akasema kwamba walei ni sio tu wamo katika kanisa, lakini walei ni wanakanisa. Walei wanashiriki ukuhani, wanashiriki unabii, wanashiriki ufalme wa Kristo. Hivyo basi alisaini katiba hii. Hivyo baada ya tangazo hilo katika katiba ile, tunakuja katika interpretation, katika ufafanuzi wa maneno yamefafanuliwa, lakini nipende tu walau maneno mawili au matatu kuyafafanua. Mfano, walei ni akina nani? Walei ni akina nani? Mlei ni Mkristo mbatizwa, ambaye siye klero au mpakwa mafuta. Kwa ubatizo wake anashiriki ukuhani, anashiriki unabii na anashiriki ufalme wa Kristo. Huyo ndio mlei, anashiriki nafasi hizi tatu. Tofauti ya walei na maklero, maklero ni wapaka mafuta. Ndio mapadri, ndio mashemasi, ndio maaskofu. Tunaita maklero au wakati mwingine ndio tunakuwa na hierarkia ile. Walei yeye ni Mkristo yoyote mbatizwa. Unaona? Kwa hiyo hapo angalau kwa urahisi kidogo ndio maana ya walei. Halmashauri ya walei ni nini? Nayo imetafsiriwa ni chombo cha kitume kinachowaunganisha walei wote na kuwaongoza ili waweze kutimiza utume wao. Na utume wa walei ni nini? Kutakatifuza malimwengu kwa injili ya Kristo. Huo ndio utume wa walei. Maanake kupafanya dunia au ulimwengu tunapoishi kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Kwanza tuwe watakatifu, na hapa tunapoishi paweze kutakatifuzwa kama Mungu alipowaambia wana Walawi 19 sura ya 19 aya ile ya pili, mtakuwa watakatifu kama mimi Baba yenu nilivyo mtakatifu. Lakini pia hata Bwana wetu Yesu Kristo alirudia alivyowaambia kule katika mwinjili Mathayo 5 aya ile 48, mtakuwa wakamilifu kama mimi na Baba yenu tulivyo wakamilifu. Hivyo basi sisi utume wetu kutakatifuza malimwengu kwa injili ya Kristo. Manake hapa katika familia tunapoishi, kazini kule ninapofanya utume wangu, labda nina kigenge changu ninauza nyanya, vitunguu, watu wamuone Kristo kupitia kwangu. Mahali pale pawe pa furaha, pawe pa amani. Ndio utume wetu sisi wana halmashauri ya walei. Lakini pia katiba hii Katiba hii imetoa ufafanuzi wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Unajua hata Baba Askofu Roma wakati anapitisha katiba hii alisema kwamba uinjilishaji wa walei unapaswa ufanyike katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Sio lazima twende kwenye masoko tukahubiri, hapana. Katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ndipo mahali petu pa kufanya uinjilishaji, kumleta Kristo kule alipo, ili watu wote waweze kumfahamu Kristo. Ni kama katika waraka wa Baba Mtakatifu, ni Baba Mtakatifu Francisco, The Joy of Gospel, aliotoa mwaka 2013, anasema nendeni pembezoni, ondokeni katika sofa seti zenu, ondokeni katika viti, muende pembezoni mkawalete wote kwa Kristo. Pembezoni ni mahali pale ambapo labda katika jumuiya kule walipoachwa, walipotengwa, twende tukahubiri neno la Mungu, twende tukatafakari kule, twende tukawape upendo. Ndio Baba Francisco anasema tusiwafukuze mbali, tukawape upendo ili wote waje kwa Kristo. Unaona? Kwa hiyo jumuiya ndogo ndogo ambapo ndipo mahali walei tunatakiwa kuinjilisha ni maeneo ambayo yako pamoja. Yako pamoja, Wakristo wanaoishi kimakazi pamoja, wakisali pamoja, ndio wanaunda nini? Jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo. Wakristo hao wanatakiwa kuwa wachache, familia 7 mpaka 15. Katiba hii imesema familia 7 mpaka 15 ndio wataunda jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, na watakuwa na sala mara moja kwa wiki. Watasali kama Dar es Salaam wengi tunasali saa 12 asubuhi Jumamosi, na wachache wanasali Jumatano jioni. Katiba hii imetamka bayana kwamba watasali kwa saa moja. Watasali kwa saa moja ili waende kazini, kwa sababu mara nyingi tunapata malalamiko kwamba akina baba na vijana hawasali jumuiya, labda ni muda mrefu. Hivyo basi katiba hii imetamka bayana watasali saa moja, labda ni saa 12:30 mpaka saa 1:30, alafu watakwenda kufanya kazi. Hivyo basi akina baba tawasihi vijana mje katika jumuiya, muda ni saa moja tu. Vikao vya jumuiya havitafanyika katika siku ya sala. Kutakuwa na vikao vya jumuiya. Tutapita kule kwenye masuala ya jumuiya. Hivyo basi jumuiya ni sala, ni tafakari, ni kujuliana hali, kumega mkate kama Matendo 2:42. Wakristo wa kale wa zamani, Wakristo wa mwanzo walikutanika pamoja wakiumega mkate pamoja. Kila mtu, hakuna alikuwa na shida yake mwenyewe, shida ya mwingine ilikuwa ya pamoja. Ndio maana pia mababa wa AMECEA mwaka 76 walivyounda jumuiya ndogo ndogo ilikuwa ni kukaa kumega mkate, maana yake kushirikiana kwa pamoja, kusoma neno la Mungu, lakini na kujuliana hali. Jumuiya isipite bila kuulizana. Mnapita kabisa, mnakaa kwanza round hivi kwa pamoja, mnaulizana, ehe, nyumbani mkoje? Ehe, nyumbani mkoje? Atakayesema mimi sijalala, labda mtoto anaumwa, wanajumuiya lazima kujua hali ya yule mtoto inakuwaje. Je, ameweza kwenda hospitali au vipi? Haswa ndio maana ya jumuiya ndogo ndogo. Hivyo basi katiba hii imebainisha bayana kwamba jumuiya ndogo ndogo zinatakiwa ziwe 7 mpaka 15, na watasali kwa saa moja na watasali mara moja kwa wiki. Masuala ya vikao yatafanyika wakati mwingine kama ilivyo katika katiba. Basi hizi, lakini neno ushauri ni vizuri tulifafanue kama ilivyo katika katiba. Ni maneno au matendo yanayohusu kuelekeza, kuonya, kushawishi, kuweka mipaka yanayotolewa na watu kwa ajili ya ufanisi katika kanisa. Kushauri maana yake ni kuonya, kuelekeza, ndiyo maana ya ushauri. Ni vizuri na hili neno limewekwa kwa sababu sisi utume wa walei, sisi halmashauri walei, kazi yetu kubwa ni ushauri kwa hierarkia.
Maana yake kwamba tunajua katika kanisa kuna makundi mawili, kundi la walei na kundi la nini, la maklero. Sasa kutokana na muundo wa kanisa, walei kazi yao ni ushauri kwa hierarkia, ushauri kwa mapadri, ushauri kwa maaskofu, ushauri kwa mashemasi. Na tumesema kwamba katiba hii inasema kwamba ushauri ni matendo yanayohusu kuelekeza, kuonya, kushawishi, kuweka mipaka. Hivyo basi sisi tutakapomshauri baba paroko tuwe na nguvu ya hoja katika kumshauri, na ni vizuri tukasali kwanza ili tuweze kumshauri vizuri, na hata ushauri usipochukuliwa basi ni majukumu yetu ya msingi, tutaendelea kushauri baba paroko kwa kuwa yeye ni sakramenti, cheo cha padri ni sakramenti, ataangalia yeye mwenyewe pia kupitia kwa Roho Mtakatifu jinsi ya kuchukua hilo. Jinsi ya kuchukua hilo ni kama mfano tu, hata sinodi, kunapokuwa na sinodi kwa Baba Mtakatifu, sinodi ni mojawapo ya chombo cha kumshauri Baba Mtakatifu. Wanatoka watu wengi dunia nzima wanakwenda. Mfano mwaka 65 walikwenda Roma kufanya sinodi, ilikuwa ni maswala ya uzazi wa mpango. Maswala ya uzazi wa mpango. Basi wakashauri kwamba la basi ifike mahali pia walei watumie hizi njia za uzazi wa mpango, watumie, au mtu anaumwa sana basi apigwe sindano aweze kufa kwa ajili ya kutuliza maumivu. Wakashauri, Baba Mtakatifu akapokea, akawashukuru, akasali kwa miezi mitatu, anasali Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi tunaambiwa na tunafundishwa kwamba kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu tangu alipoliacha Petro, ni Roho Mtakatifu ndio anaongoza kanisa. Basi baada ya kushauri na mavitabu yale, baada ya muda Baba Mtakatifu akasema hapana, tutaendelea na utaratibu wetu, hakuna kutumia vidonge vya kuzuia mimba au vya uzazi wa mpango. Lakini hata juzi juzi hapa mwaka nafikiri 2015 16 kulikuwa na sinodi kwa ajili ya masuala ya Amoris Laetitia, masuala ya the joy of love, upendo, injili ya upendo, masuala ya ndoa, masuala ya mahusiano. Walikuja wengi, maaskofu, mapadri na walei. Changamoto nyingi za ndoa zilijadiliwa, changamoto nyingi za mahusiano zilijadiliwa, mpaka kuna wengine walitaka kuwepo na uhuru, labda mtu kimaumbile ameumbwa ndivyo sivyo, labda ni shoga na nini, wakataka kuwa na uhuru wa vitu kama hivyo. Lakini basi baada ya sinodi ile, baada ya mkutano ule, Baba Mtakatifu Francisco ilikuwa mwaka 2016 alitoa waraka wa Amoris Laetitia, the joy of love in the family, furaha ya upendo katika familia. Na moja ya mahali ambapo nilisoma asema kwamba pamoja na changamoto zote zinazotokea katika familia, lakini taasisi ya ndoa lazima ilindwe kwa hali zote. Taasisi ya ndoa ni kitu kikubwa sana, kilianzia katika bustani ya Eden, hivyo ni lazima ilindwe. Hiyo ndo waraka wa Amoris Laetitia. Hivyo basi ushauri unaweza kukubaliwa au usikubaliwe, lakini kwa sababu kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, Baba Padri, Baba Askofu, Baba Mtakatifu, pamoja na ushauri tunaotoa walei, ni lazima wasali na Roho Mtakatifu awafunulie waweze kutoa maamuzi. Basi hizo ndio ufafanuzi za maneno ambayo kisheria tunasema kunapokuwa na sintofahamu, unarudi nyuma mbele, unaangalia labda neno ushauri lina maana gani, neno walei lina maana gani. Baada ya hapo basi tutaingia sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza inaweka masharti ya jina na malengo kama nilivyosema. Pia sehemu hii ina